Inatakiwa ule mayai mangapi kwa siku? Ni swala ambalo liko miongoni mwa watu wengi sana. Baadhi ni wagonjwa, wengine sio wagonjwa, lakini wanajiuliza kwamba nataka kwa siku mtu uweze kula mayai mangapi. Na hii ni kwa sababu tu ya ongezeko la magonjwa mengi ambayo sio kuambukizwa kama magonjwa ya moyo, masuala ya figo, magonjwa ambayo yanaathiri ini, na magonjwa kama pressure na magonjwa mengine kadha kadha ikiwa masuala ya kisukari. Na wakiangalia watu hao wanajita kwamba wanafahamu kwamba cholesterol ni mbaya, ulaji wa protein kwa wingi sana vibaya, lakini chakula hiki kimesheheni cholesterol na masuala ya protein. Je, usalama ukoje? Na inatakiwa tule kiasi gani pasipo kuathiri afya zetu? Kwa kama umekuwa na swali la design hiyo, basi leo katika video hii naenda kujibu swali hili kwamba kikawaida nataka mtu ale mayai kiasi gani kwa siku na ni kiwango kipi ambacho ni salama. Usalama wako ukoje? Kwa hiyo stay connected mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utajifunza vingi juu ya swala matumizi ya yai ambao huwezi kuambia mahali popote wala daktari hawezi kukuambia. Nitazungumza kwa kutumia tafiti na katika uelewa wa kawaida ambao kila mtu anaweza kanielewa, uweze kujua wapi ukae na uweze kutumiaje haya mayai. Uko nami Emmanuel Mpaliye, nutrition specialist. Mada ambayo iko hewani ni ule mayai mangapi kwa siku. Kiufupi tu nikufahamishe kwamba yai ni moja ya chakula ambacho kina virutubisho vingi. Nafahamu kwamba yai imesheheni protini, mafuta, masuala ya cholesterol, vitamini A, vitamini D, vitamini B12, vitamini 2, vitamini E, vitamini K. Kuna vitamini nyingi zimesheheni katika chakula hiki, bila kusahau madini ya calcium na madini ya selenium na virutubisho vingi kadha kadha imesheheni. Yai limetengenezwa kwa ajili ya kuja kutuletea kifaranga, ndio maana kuwa na virutubisho vingi. Sasa je, hivyo virutubisho ambavyo vinafaa kwa ajili ya kutuletea kiumbe hai ambacho ni kifaranga vinaweza ikawa na usalama mkubwa sana hapokuwa umetumia wewe binadamu? Tutaangazia. Lakini kitu kingine ni kufahamisha tu vitu vichache kwenye swala la mayai. Wakati yai limesheheni mafuta ya rehemu ambayo ni cholesterol, na yai ndio chakula namba 1 duniani kote ambacho kinaongoza kuwa na cholesterol nyingi. Fahamu tu kwamba yai hili lina protini nyingi pia na halina nyuzi lishe. Kikawaida yai kile kiini chake cha ndani kimesheheni mafuta ambayo ni cholesterol, lakini ile gamba la juu baada ya kiini ambao wengine wanaita kwamba ni white yolk limesheheni protini. Virutubisho vilivyopo kwenye yai zima 32% yake huwa ni protini. Kwa hiyo unapokuwa umekula yai, ujue kabisa virutubisho kati ya hivyo ambavyo 32% yake ni protein. Na ile white yolk ambayo ndio ile gamba la juu ambayo ni jeupe lile ambalo wengi wanapenda kuitumia, lile haina virutubisho vingi, imesheheni tu protein, kwa 100% ni protein. Nikufahamishe tu kitu kimoja kwamba binadamu anahitaji protein kiasi gani? Tunahitaji tu kupata 5% ya nishati kutoka kwenye protein. Yai ina supply 32%, yani kwa maana kwamba kirutubisho kilicho kwenye yai kwa asilimia kubwa ni protein. Unapokuwa umekula yai, kuna uwezekano wa kupata mara 6 mpaka mara 20 ya protini ambayo wewe unahitaji. Maana yake unazidisha karibia mara 6 mpaka mara 20 ya protini ambayo unahitaji, kwa sababu binadamu tunahitaji protini kwa kiwango kidogo sana. Na hii sasa kuendelea kutupatia mashaka ya wale watu ambao wanakula mayai mengi sana kwa siku. Na hivyo kutupigia kwenye swali ambayo nasema kwamba tule mayai kiasi gani kwa siku. Ili kuweza kuelewa vizuri juu ya kiwango ambacho ni salama cha matumizi ya mayai kwa siku, tuangazie tafiti hizi ambazo zinatuonyesha ni kiwango kipi ambacho ni salama ikilinganisha na swala la magonjwa. Kwa mujibu wa tafiti hii inatuambia kwamba matumizi ya nusu ya yai kwa siku inaongeza uhatari wa zaidi ya 7% ya kufa kutokana na visababishi mbalimbali ya vifo, all cause of mortality, ambavyo visababishi hili tunazungumzia habari za magonjwa ya moyo, sukari, pressure na magonjwa mengine, kwa maana kwamba inaongeza hatari ya kupata vitu hivyo kutumia tu nusu ya yai kwa siku. Lakini kwa mujibu wa tafiti hii tena inatuambia kwamba matumizi ya nusu, walikuja kubaini kwa matumizi ya nusu ya yai kwa siku iliweza kuongeza uhatari wa kupata magonjwa ya moyo na pamoja na kushambuliwa na visababishi mbalimbali vya vifo kama masuala ya sukari, magonjwa ya figo na magonjwa ya ini pamoja na magonjwa Mengine. Haya ni matumizi ya nusu ya yai kwa siku. Kwa mujibu wa tafiti hii yenyewe imesema tu kwamba epuka ulaji wa mayai mengi. Zilizopita zimesema kwamba matumizi ya nusu yanaongeza uhatari wa kukumbwa na kifo kwa kutokana na visababishi mbalimbali ambavyo vimesababisha vifo hivyo, lakini hii yenyewe imesema kwamba inatakiwa watu waweze kukwepa matumizi ya mayai mengi. Sasa hii inatuletea swali kwamba mengi inamaanisha nini kama tu nusu bado inaongeza uhatari? Tuendelee kuangazia tafiti. Kwa mujibu wa tafiti hii inatuambia kwamba yenyewe haikuona, kulikuwa hakuna uthibitisho ambao unaonyesha kwamba mtu akiweza kula kiwango ambacho ni pungufu ya nusu ya yai kwa siku haikuweza kuhusiana na magonjwa, haikuhusianisha na madhara ya yoyote. Ni kwa mujibu wa tafiti hii kwamba matumizi ya kiwango ambacho ni pungufu ya nusu ya yai kwa siku haikuweza kuambatana na uhatari wowote. Ni kwa mujibu wa tafiti hii. Lakini kwa mujibu wa tafiti nyingine hii inasema tu kwamba matumizi ya yai moja kwa siku kwamba iliweza kuongeza uhatari wa kupata saratani kwa zaidi ya 4%. Kwa maana kwamba aliyeweza kutumia yai moja kwa wiki aliweza kuongeza uhatari wa zaidi ya 4% kuweza kushambuliwa na swala la saratani. Sasa hapa bado ni swala, ni changamoto. Mbona tafiti zote zinataja tu madhara madhara? Wakati pia kwenye uhalisia, ukija wengine nashauri, wataalamu tunashauri kwamba watatumia mayai kwa sana protini nyingi na virutubisho kama nilivyotaja tangu awali. Na ukienda wale ambao wanafanya diet wanakula, wengine wanakula mayai manne asubuhi ikiwa ni sehemu ya diet. Kwa nini kuna mkanganyiko huu wote? Baadhi wanashauri, wengine wanakataza. Swali hilo liliweza kujibiwa kutumia tafiti ambayo iliweza kupublishwa kwenye Journal of American Heart Association. American Heart Association, taasisi iliyoko Marekani ambayo inajihusisha na tafiti za magonjwa ya moyo. Kwa mujibu wa tafiti hii, wao walisema kwamba mkanganyiko huu ni unasababishwa na makampuni na viwanda ambavyo vinafanya biashara ya mayai, kwa sababu ukiangalia pointi yao kubwa sana, hawa ambao wana promote, ambao wanasema kwamba watu watumia habari za mayai, wao wanasema kwamba kwa mujibu tafiti inaonyesha kwamba matumizi ya mayai na nyama ni haviongeze ongezeko la cholesterol ya damu sana, kwa maana inapelekea lakini sio sana. Na hivyo kwa mujibu wa umoja huu wao wanasema kwamba hitimisho la hawa watu kusema kwamba kwa kuwa mayai na nyama haviongezi cholesterol kwa wingi sana, hivyo unakusema kwamba matumizi ya mayai ni salama, hii inapotosha. Hakutakia kusema kwamba ni salama, kwa sababu kama haiongezi sana, na ukifuatilia kwamba cholesterol kutoka kwenye chakula 10% tu ndio ambayo huwa inachangia ongezeko la cholesterol kwenye damu au mafuta ya rehemu ya kwenye damu. Nikufahamishe kuna tofauti kati ya mafuta ya rehemu yaliyoko kwenye chakula ambayo ni kama dietary cholesterol, halafu mafuta ya rehemu yaliyoko kwenye damu. Daktari anaweza kupima mafuta ya rehemu yaliyopo kwenye damu na sio rehemu iliyopo kwenye chakula. Unapoambiwa kwamba mafuta ya rehemu yako yameongezeka ama cholesterol yako imeongezeka, na amepima iliyo kwenye damu, lakini sio ile ambayo iliweza kuingia. Sasa kama cholesterol ya chakula ama mafuta ya rehemu kutoka kwenye vyakula yanaongeza ongezeko la cholesterol ya kwenye damu kwa 10%. Yai moja, unapokuwa umekula yai moja huwa unapata miligramu 200 mpaka 250 ya cholesterol. Ukichukua 10% ya 200 miligramu au 250 miligramu, utajikuta kwamba utapata almost miligramu 20 mpaka 25. Sasa fikiria kwamba kwa kila siku wewe unaongeza ongezeko la cholesterol yako ya damu ama mafuta yako ya rehemu ya damu miligramu kwa miligramu 20, miligramu 20 zinaongezeka leo, kesho na kesho kutwa. Je, kwa mwaka inakuwa imekaeje? Na ukikutana tafiti ambazo zinasema kwamba matumizi ya mayai ni salama, nyingi ukiangalia utakuta wadhamini wa fedha katika ufanyaji wa tafiti hizo yalikuwa ni viwanda na makampuni ambayo yanajihusisha na ufanyaji wa biashara ya mayai. Je, tuziamini? Sasa mimi na wewe ndio tunaweza kujifikiria kama tunaweza kuziamini tafiti hizo, lakini tafiti zote ambazo zinapata fedha kutokea kwenye viwanda hivyo zinakuwa zinasema kwamba kuna madhara kutumia mayai. Sasa kwa mujibu wa hizi taarifa za tafiti tunahitimishaje? Kuna vitu vichache ambavyo nataka nikupatie wewe ambao unanisikiliza, wewe huna utaalamu wote juu ya masuala ya lishe au masuala ya lishe ama sayansi ya lishe.
Moja ni kwamba inavyoonekana hakuna kiwango ambacho ni salama cha matumizi ya mayai. Kwa sababu hata ile tafiti ambayo ilisema kwamba angalau ukitumia kiwango ambacho ni pungufu ya nusu ya yai kwa siku kwamba angalau kwa halina madhara makubwa, bado ilikuwa ni chache ambazo zinatoa udhibitisho huu. Kwa hiyo pointi ya kwenda nayo kwanza ni hakuna kiwango ambacho ni salama. Pointi ya pili ni kwamba kama utahitaji kula mayai, jitahidi usizidishe mayai mawili kwa wiki. Hata mayai haya inatakiwa yawe yale ya kienyeji, si mayai ambayo ni ya kisasa. Pointi ya tatu ya kwenda nayo, unapoamua kula mayai hakikisha kwamba asilimia kubwa ya ulaji wako wa vyakula vya kila siku na vyakula ni vyakula vitokanavyo na mmea. Tumia plant-based lifestyle medicine au plant-based diet. Kula vyakula ambavyo vinatokana na mmea, mboga za majani, matunda, jamii ya mikunde kunde, nafaka ambazo hazijakobolewa na jamii ya mizizi kwa wingi sana. Angalau vile vyakula vianze kupunguza uhatari wa changamoto hizo. Hii ni pointi ya tatu ya kuweza kwenda nayo. Pointi ya nne ya kuweza kwenda nayo ni kwamba kwa wale wagonjwa wote ambao wanahangaika na magonjwa, kwa sasa magonjwa ya moyo, masuala ya visukari, masuala ya pressure, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini na masuala ya saratani, na wale wenzangu ambao wanahangaika na matatizo ya mmeng'enyo kama masuala ya acid reflux, vidonda vya tumbo, masuala ya gesi, masuala ya ukosefu wa choo constipation, bila kusahau wale wengine ambao wanahangaika na swala la asthma na masuala ya allergy na upungufu wa damu. Ni kwamba yai haliko salama sana kwenu, hakikisheni mnakwepa. Haya ndio mambo manne ya kwenda nayo katika video hii. Kwa hiyo kama ulikuwa unazoea kwamba nakula mayai si manne asubuhi mangapi, fahamu kabisa kwamba usalama sio mkubwa sana katika matumizi ya chakula hii kwa wingi sana. Kuna mtu anataka kuuliza kwani mbona zamani tulikuwa tunakula? Zamani walikuwa wanakula kwa sababu wengi walikuwa ni wafugaji. Kwa mtu ni nani ambaye alikuwa anaweza kula mayai kila siku kama dakika sasa ambao watu asubuhi mchana watu wanakula mayai. Kwa wiki mtu unashangaa amekula mayai manne mpaka matano. Kwa sasa kuna ongezeko kubwa sana tofauti na kipindi hicho cha nyuma. Ndio maana nasema kwamba limit kiwango hicho mpaka mayai mawili kwa wiki, na sio kwamba ni salama sana, ni just ni opinion ambayo nimekupatia. Lakini unapoamua kula hivyo hakikisha tu kwamba vyakula tunavyo na mia ni vingi sana. Kwa yule ambaye alikuwa haelewi, basi nimekufahamisha. Nikushukuru wewe kwa kuitazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.